Naishi Dodoma,
Dodoma.
lakini kwa sasa hivi niko hapa Tabata.
Umehamia, umekuja mara moja?
Nimekuja mara moja.
Kwa utarudi zako Dodoma.
Inshallah, maana yaani niliolewa na kipindi fulani mume wangu yaani tu alikubaliana na hiyo hali, lakini sasa baada ya kuona vile mkanda wa jeshi ulivyotokea,
Akakukimbia.
ndo makelele yakaanza, ikabidi nije.
Sasa kwa nini mmoja akiugua mmoja anamlaumu mwenzake? Ni kwa nini hasa? Kwa sababu hamwezi kuishi kama vyuma. So lazima kama ukuugua hichi utaugua hichi. Sasa kwa nini ukiugua basi unaona mapenzi ndio yanazikwa futi 6, ile I love you yote haipo, I miss you haipo. Nini sasa mtakaa kama malaika ndani ya mwezi mmoja kuugua?
Nafikiri inatokana na nature ya maradhi.
Ya ugonjwa wenyewe jinsi ulivyo, ule mshtuko wa kuona na mimi ndo nitaingia kwenye safari ya kwenda zangu, sio?
Mshtuko na watu wanavyoamini kwamba hamna tiba, si nini, huwezi kuishi,
Kwa ile hofu.
hofu ya.
Okay.
Kwa sababu nikiwaza pia kwa sababu ni zamani mwanangu alikuwa anaomba tena.
Ah, chukua, chukua mami.
Ananiambia
Tende chukua.
chukua kidogo. Maanake yeye mamake mdogo pia ana maradhi kama mimi na anamjali vizuri. Mi pia nina ndugu zangu, mamangu mdogo na dadangu naye ana maradhi, wote wanasubiria kuniona mimi. Pia mamake ana maradhi ya moyo pia anamuuguza vizuri. Hasa kwa sababu ipo very
Lakini kuona wewe huo ni uongo, kwa sababu kwa nini wewe kungoja mtu mwingine?
Sikungoja mtu. Mimi tokea siku ya kwanza ninaamini kwamba wao wamesema hivyo, lakini naamini kwamba kuna njia. Kuna njia.
Mfungulie yale, chukua. Chukua tende.
Yaani siku zote za maisha yangu tokea siku yangu ya kwanza chukua. Tokea nimepata haya maradhi, nisema najua kuna dawa, kuna tiba.
Haya, sasa
Na ndio maana tokea 2016
kutetereka.
sikutaka kutumia simu.
Haya, mimi nafikiri mpigie picha mmeo aache pressure sasa. Mwambie bwana, tutakupa miezi mingine miwili mitatu, baada ya hapo maisha yaendelee.
Yaani
Si utapiga picha. Simu yako sinapiga picha. Piga mtumie aache pressure. Subiri dakika 3 hivi.